Katika watu ambao waliitwa mashabiki kwenda kusikiliza, kuna kiongozi anataka kuja kuongea na influencers kama wao wanavyosema. Hata mi pia niliitwa, lakini bahati nzuri mimi niliweza kuchuja na kufikiria kuitwa, afu anayeniita afu kwanza ukiuliza nani anayekuita hawasemi nani, wanaficha, umenielewa?
Ndio.
Lakini mimi nikasema siwezi kwenda, kuna namna nzuri ya kuniita na kuja kuniambia chochote. Alafu kingine, mwenyekiti wa klabu kama anakuja kuzungumza labda na watu au kama kuna kiongozi yoyote anataka kuzungumza, kikatiba Simba wanaoweza kuambiwa au kupewa taarifa ya klabu ni mwanachama wa Simba Sports Club. Mpaka ukakosea, ila walitukosea pakubwa na unakosea mashabiki wa Simba, na kwa sisi mashabiki hatuwezi kuwasamehe hata kidogo.
Huoni kama viongozi nao wanakosea kukaa na taarifa ambazo zinaenea muda mrefu bila kutolewa ufafanuzi? Huoni kama ni shida pia hapo?
Ndio maana nakwambia hivi, tukisema kuna shida kwenye uongozi huko juu tunamaanisha, mi nimeshasema Israeli muda mrefu, na wewe unajua nazungumzaga hiki kitu, kuna tatizo huko juu.
Ndio.
Ndio maana hizi chokochoko zilianza mdogo mdogo, zilianza kidogo kidogo, watu walianza kidogo, wakasema wakasema, wakafanya kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku yamekuwa makubwa makubwa makubwa, mwisho wa siku yamefikia hapa ambako amefika, ni kwa sababu wao walialazia damu tangu huko nyuma. Wangesema tangu huko nyuma yanavyoanza hizi chokochoko, watu wangeyafanyia kazi mapema. Ndio hicho ambacho kimekuja kimeleta hii taharuki kubwa na kuleta hizi shida, lakini pia
E bwana, karibu sana ndani ya Like Media. Kama ambavyo nafahamu, tunapata nafasi ya kuweza kupiga stori za kimichezo, na hapa moja kwa moja niko na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Aggy Simba, ili niweze kupiga naye stori kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo nafahamu kulitokea taharuki kwa mashabiki ambao waliinuka na kuweza kumtuhumu mwekezaji wa klabu ya Simba kwa maana ya Mo Dewji, lakini pia yakazungumzwa mengi sana kuhusiana na Mo Dewji na mambo mengi ambayo yapo ndani ya Simba, lakini mwisho siku mara baada ya taarifa kwa umma kutoka kwa uongozi wa Simba pamoja na bodi ya wakurugenzi, baadaye leo hii wametoka na kuomba msamaha. Sasa niko na Aggy Simba hapa kwenye line ili niweze kuzungumza naye nipate chochote na maoni yake kwa ujumla kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa upande wake kama mwanachama ambaye ana umaarufu mkubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Aggy Simba niko naye kwenye line hapa niweze kuzungumza naye hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba, na tunaona wale ambao waliibuka na kusema Mo Dewji kuna shida hii na hii na hii kwa mwekezaji, lakini wametoka na kuomba msamaha na kutoa hoja za kwamba hawakufanya utafiti vya kutosha, hawakubalansi vya kutosha. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba ambaye upo mkongwe na mwenye umaarufu mkubwa, nini ambacho pengine unaweza ukazungumza kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea sasa ndani ya Simba?
Unajua kuna jambo moja, hawa ndugu zetu bwana, tumeshawazoea. Kama huyo Dr. Mo kashazoeleka hicho ambacho anakifanya, sio mara moja ana tabia ya kufanya jambo na kurudi kuomba msamaha, anafanya jambo, wanafanya jambo kwa kukurupuka. Niseme tu kwamba jana walifanya kitu cha kukosea, yaani walikosea pakubwa sana, walifanya kitu ambacho ni cha ajabu sana, cha kusikitisha sana kwa kweli. Sawa, tuna mapungufu yetu, tuna matatizo yetu as a club, kuna matatizo ya viongozi tulishasema mara kibao, lakini kwa kile ambacho wao walifanya, nafikiri walizungumza pia kwa jazba na kusababisha taharuki kubwa, na mwisho wa siku mpaka kuiharibu biashara ya mtu, kuharibu brand ya mtu na kuzungumza kwamba hiki hakifai, hiki sijui kinafanya hivi, hiki hakiendi hivi, hiki sijui kina nini. Mwisho wa siku wameharibu. Mi nafikiri kuomba msamaha sio issue, yaani si tulishazoea hao kuomba msamaha. Akimwita leo, jana walizungumza kwa mfano, wakawa wanamtetea chairman, unajua siwezi kupataja, wanamtetea chairman, alafu leo angetokea labda Mo angekuwa ni mtu wa kugawa labda miamala na yeye akawapa muamala leo, basi leo wangeenda wangemtetea Mo Dewji. Kwa hiyo hawa watu ni watu wa hatari sana na ni watu wa kuogopwa sana. Huwezi kuwa unaambiwa labda cha kuambiwa, umeenda umekurupuka umesema. Lakini pia kwenye hili sakata la jana kuna jambo ambalo watu wanatakiwa walifanyie kazi, kama si viongozi wa Simba basi hata hilo jeshi la polisi. Hauwezi kusema kitu ambacho wao hawajaambiwa.
Wale kuna mtu nyuma yao, yaani wale walitakiwa wafinywe vizuri ili waseme nani aliwaambia yale yote walioyazungumza, kwa sababu viongozi hawayasemi, viongozi wanakataa kile ambacho wale wamekizungumza, wanasema hicho kitu hakipo. Sasa kama viongozi wenyewe hawaji hadharani na kusema hicho kitu kipo na hakipo, wao ni kina nani na nani amewapa hiyo mandate ya wao kuja na kuzungumza na kuwasambaratisha wanasimba? Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao tunafikiria, tunaelewa kwamba kuna mtu yuko nyuma yao, na inawezekana kweli waliambiwa, na waliambiwa kweli, tuseme tu waliambiwa kweli, kwa sababu katika watu ambao waliitwa mashabiki kwenda kusikiliza, kuna kiongozi anataka kuja kuongea na influencers kama wao wanavyosema. Hata mimi pia niliitwa, lakini bahati nzuri mimi niliweza kuchuja na kufikiria kuitwa, afu anayeniita afu kwanza ukiuliza nani anayekuita hawasemi nani, wanaficha, umenielewa?
Ndio.
Lakini mimi nikasema siwezi kwenda, kuna namna nzuri ya kuniita na kuja kuniambia chochote. Alafu kingine, mwenyekiti wa klabu kama anakuja kuzungumza labda na watu au kama kuna kiongozi yoyote anataka kuzungumza, kikatiba Simba wanaoweza kuambiwa au kupewa taarifa ya klabu ni mwanachama wa Simba Sports Club kupitia wanachama mkutano mkuu au matawi yao, ndio wanapaswa kuambiwa, na si watu wengine waitwe uchochoroni na kuambiwa na Simba hakuna cheo cha influencers. Umeelewa? Kwa hiyo hawa walikosea pakubwa sana.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukasema Aggy, kuna wakati ambao ma-influencer waliitwa na mwenyekiti na wewe ukakataa ukasema siendi.
Mimi niliambiwa naungwa kwenye grupu linaitwa Simba Influencers Real.
Ndio.
Umenielewa? Nikauliza kwa nini naungwa kwenye hili grupu, naongea kwa nini naungwa kwenye hili grupu, nikahoji, nikaambiwa kuna mkutano kesho wa kiongozi mkubwa wa klabu anakuja kuzungumza na sisi influencers. Umenielewa?
Ndio.
Mimi nikasema mimi siwezi kufanya nini kwenda, mimi siwezi kuja. Umenielewa? Kwa sababu nilishazoea, mimi nimepitia changamoto nyingi, huwezi kuniita tu kirahisi leo, kwa sababu labda ningeenda huko ningerudi na nini. Wakaenda walivyoenda, lakini haya yote walioenda huko waliambiwa, sababu hata ushahidi tunao na wao wanasema waliambiwa. Umeelewa? Na baadhi wanatupigia simu wanatuambia tunawarekodi wanachotuambia. Kwa hiyo tunajua kitu gani, na ndio maana tukiwaambia kwamba kuna ushahidi kama kweli waliambiwa, tuna ushahidi kweli.
Kwa hiyo kumbe hilo, kumbe yale ambayo alikuwa anazungumza Aggy kumbe yametoka ndani ya klabu ya Simba kwenye uongozi mkubwa kabisa.
Umeelewa? Sasa waliambiwa na huyo kiongozi mkubwa aliyewaita. Sasa wao ndo wase wamtaje huyo kiongozi mkubwa aliyewaita ni nani, na huyo kiongozi ambaye yuko nyuma yao kuwaambia hayo yote ni nani, na kwa nini alifanya hivyo, na kwa mantiki ipi? Unajua kuna ile kauli wanasema divide and rule, yani wanataka kuna mtu ana maslahi yake kwenye huu ugomvi unaotokea Simba. Kuna mtu anafaidika na haya yote yanayotokea Simba sasa hivi, kwamba watugawanye gawanye vipande vipande, mwisho wa siku waje watutawale wale wanaofanya hayo. Kwa hiyo kuna mtu yuko nyuma ya haya, huyo aliyoko nyuma ya haya yote hayo yanayofanyika na hayo, kwanza wamtaje kabla huo msamaha wao. Au sisi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hatupokei huo msamaha. Huo msamaha sisi kama sisi hatupokei, na hao hatuwakubali na hawakubaliki. Na mimi nawaambia wanachama na mashabiki wa Simba, watu hawa ni wa kuogopa sana kama ukoma. Hawakubaliki kwenye ushabiki wa mpira, hawakubaliki kwenye klabu yetu, kwa sababu wamekuja kufanya vitu vya hovyo, wamekuja kuongea vitu ambavyo kwa kweli havikubaliki. Hatuwezi kukubali sisi kuona mwekezaji anadhalilishwa kwa kiasi kile. Leo Simba ni bora, tunajisifia klabu hii bora, na wao leo wanafahamika kama influencers, wamekuwa watu wakubwa, wamepata umaarufu ni kwa kupitia hii, ni kupitia huyu jamaa. Leo hata Yanga wako vizuri ni kupitia Simba, kwa sababu Simba ndio walianza kuwa vizuri, Yanga wakapata wivu na wao walianza migogoro, mwisho wa siku wakaja wakabadilisha, na leo wako vizuri ni kwa sababu hii. Leo mpira wa Tanzania unasifika au ligi ya Tanzania inakuwa bora ni kwa sababu ya huyu jamaa. Kwa nini wanamdhalilisha kiasi hicho? Na kama kuna njia yoyote wao hawamtaki na wanataka aondoke, waje kwenye mkutano mkuu kama ambavyo wanachama walimpitisha, basi wamuondoe kwa kupitia huo mkutano mkuu na si kwa kuongea huko hadharani na kiholela holela.
Lakini Aggy Simba, kama kweli kuna kiongozi aliwaita na kuwaambia, manake hata nyie hamuoni kama kuna ukweli ambao pengine hamutaki kuusikia, lakini kuna ukweli, manake mtu hawezi kukurupuka from nowhere akawaita watu na kuwaambia, manake kuna ukweli Aggy.
Kwa kweli wamekosea ya. Kama kuna huyo mtu ambaye ameweza kuwaambia hicho alichowaambia, lakini si wao wanaopaswa kuambiwa, ni wanachama wa Simba.
Au huyo kama ni huyo kiongozi mkubwa wanaomsema wao, angeitisha press kama wao walivyoitisha jana press na kusema hadharani. Lakini baadaye tumeona chairman jana akaongea na katika vitu ameweza kujibu zile pointi zao za walizozizungumza, amekataa hicho. Sasa kama chairman anakwambia hicho kitu hakipo, wao wamepata wapi hiyo mandate ya kuzungumza na nani yupo nyuma yao? Kwa hiyo lazima kama klabu hiki kitu wakifuatilia, kwa sababu lazima kuna mtu au kuna kitu kinachowafanya wao waweze kuzungumza kile.
Yote katika yote, umesema wamezoeleka kuomba msamaha, manake ni kama hawatakuwa wanaaminika tena mbele za watu. Kwa upande wako umejifunza nini tena kuhusiana na hiki kitu hasa katika kutoka na kuzungumza?
Kabisa. Yani ni kuwa na msimamo, yani kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha, kuwa na msimamo. Leo unakuja na hiki, kesho unakuja na kile. Ndio maana wanakwambia bora uwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Huko huku huko huku, ueleweki wewe uko upande gani? Ndugu zetu wakiona hata 200 tu wanachanganyikiwa, wanavurugwa akili zao. Kwa hiyo mimi niseme tu nimejifunza kuwa na msimamo, kusimamia kile ambacho unakiamini mpaka mwisho utakapofika. Kama umekosea basi mwishoni utasema samahani kwa kile nilicho. Lakini hata jana ulikuwa unatuambia labda fulani ni mbaya, leo unakuja kutuambia huyu fulani ni mzuri. Juzi ulituambia fulani sijui alifanya nini, kesho unatuambia huyu fulani ni huyu ndo anafaa awe hivi. Kwa hiyo hao watu ni wa kuogopwa sana, na si mara moja wanafanya hivyo, ni mara kibao. Kwa hiyo kama hivi vitu vinatokea mara kibao, si watu wa kuamini kwenye Simba na kwenye ushabiki wetu wa mpira. Hii hata sisemei kwa upande wa klabu, nasemea kwa upande wa mashabiki wa Simba. Hao watu tuwakatae kwa herufi kubwa, ni watu wabaya sana. Jana wameharibu na wamevuruga na yani wamefanya kitu ambacho ni kibaya. Wewe leo unasema labda kinywaji fulani hakifai, hicho kinywaji kimepitishwa na serikali kupitia TBS. Ina maana hapo unaisema kwamba serikali au kupitia TBS hawajafanya kazi yao kikamilifu, mbali tu na kushusha hadhi ya kile kinywaji au na kuharibu brand ya mtu. Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Wangekuja wakazungumza ya kwetu ya Simba, yale yanayotokea, zungumzia timu yako, zungumzia kile ambacho kimetokea uwanjani, zungumzia yale matokeo unayoyakosa wewe kama shabiki, au kama kuna madhira yoyote uliyokutana. Kama mimi nilikutana na madhira ya baadhi ya viongozi, nimepelekwa polisi, nimezuiliwa kuingia uwanjani. Mimi mbona nazungumzia kile ambacho kimefanyika, na mimi siwezi kukupenda wewe kwa sababu wewe unanizuia kwenda uwanjani pia. Wewe unanipeleka polisi, siwezi kusema nakupenda. Lakini kwa nini wasisimame kwenye kile ambacho kipo? Wanaanza kufukua vitu ambavyo havipo. Mbona hawakusema kwa nini transformation haikamiliki mpaka leo miaka na miaka? Kwa nini wanaanza kuzungumza vitu ambavyo I say, kwa kweli kuna wakati mwingine tunaweza tukaongea mpaka ukakosea, ila wajitukosea pakubwa na unakosea mashabiki wa Simba, na kwa sisi mashabiki hatuwezi kuwasamehe hata kidogo.
Lakini wakati tunaenda kumalizia, Aggy Simba, uone hata viongozi nao huwa hawanakana taarifa ambazo zinakuwa zinaenea kwa muda mrefu. Kama angekuwa ametoka na kutoa ufafanuzi kabla mambo yote hajaibuka kwa ukubwa huo, si unajua kama ingewezekana haya mambo asingefika huko. Uone kama viongozi nao wanakosea kukaa na taarifa ambazo zinaenea muda mrefu bila kutolewa ufafanuzi. Uone kama ni shida pia hapo.
Ndio maana nakwambia hivi, tukisema kuna shida kwenye uongozi huko juu tunamaanisha, mimi nimeshasema hivi muda mrefu na wewe unajua nazungumzaga hiki kitu, kuna tatizo huko juu.
Ndio.
Ndio maana hizi chokochoko zilianza mdogo mdogo, zilianza kidogo kidogo, watu walianza kidogo, wakasema wakasema, wakafanya kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku yamekuwa makubwa makubwa makubwa. Mwisho wa siku yamefikia hapa ambako amefika, ni kwa sababu wao walialazia damu tangu huko nyuma. Wangesema tangu huko nyuma yanavyoanza hizi chokochoko, watu wangeyafanyia kazi mapema. Ndio hicho ambacho kimekuja kimeleta hii taharuki kubwa na kuleta hizi shida. Lakini pia hiyo kuwaita mashabiki ambao wengine hata si wanachama kikatiba hawatambuliki, sio watu ambao unaweza ukawaita ukawaambia kitu ambacho unapaswa kuwaambia kikatiba. Ndio kama hivyo wamekuja wameharibu na wamezungumza vitu vya, na mimi niseme tu kuna watu wanafaidika na hiki na kuna watu wanafurahia hiki ambacho kimefanyika na watu. Lakini sisi kama wanasimba ambao tuna shukurani na tunaijua fadhila na ambako tumetoka mpaka leo klabu yetu ilipofikia, hata kama tunapitia changamoto kubadilisha Mo Dewji kiasi kile.
Ndio. Sasa unaweza ukatoa ushauri kwa uongozi hasa kinapotokea jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi kwa kutoka kwa viongozi na wanalikalia kimya. Maoni yako ni yapi kuambia viongozi, ushauri wako kwa viongozi? Manake haya Huenda miaka ya mbeleni yakajirudia kama watakuwa na vitu ambavyo hawatoki na kuvizungumza pale ambapo waandishi wa habari wanauliza. Maanake tunauliza waandishi wa habari kwa manufaa ya watu ili kuondoa ile joto ambayo lipo sasa. Kuikaa na joto, joto inazidi kuwa joto. Aggy Simba.
Mi niseme tu kitu kimoja. Tumekuwa na viongozi ambao wakati mwingine ambao wanahusiana na sisi, hata majibu yao si majibu mazuri. Tumeona mara nyingi hata vyombo vya habari vikiwa vinawauliza kuhusu malalamiko ya wanachama na mashabiki wa Simba, lakini majibu yamekuwa si mazuri. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuambiwa hao wanaouliza si wana Simba, hao sio hivi, hao sio nini. Sasa vile kudharau dharau, wanasema unadharau unafanya nini, wanasema mdharau mwiba mguu wote atende.
Ndio.
Ndo kama hiki ambacho kimetokea juzi, hadi watoto wadogo wanataka kudhalilisha viongozi, kuwapiga vibao, kuwafanya nini, kuwavuta shati, kufanya hiki. Ndo hayo hayo ambayo tumeyafuga, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema labda watu wajikusanye, nendeni mkampige mwenyekiti for what, yani ili wapate nini, au mkamfanyie hivi mtu fulani vurugu ili wapate kitu gani? Ni kwa sababu watu wamechoka, ni muda mrefu wamelalamika, malalamiko yao hayajafanyiwa kazi, na wana kila sababu ya kulalamika, wana hoja ambazo ni nzito. Kwa nini wanalalamika? Hawapati matokeo. Unajua shabiki anachotaka ni matokeo mazuri, au mwanachama anachotaka ni matokeo mazuri, timu yake ipate vikombe, akifurahia timu yake. Oh, Simba ikishinda kwanza, unaona mwenyewe kwamba Simba ikishinda watu wote wanafurahi, wanasahau shida zao. Kwa hiyo wakati huo Simba imeshinda, wanafurahi, kila mtu anashangilia, anaifurahia timu. Lakini timu yetu imekuwa haina mwendelezo wa ushindi, timu yetu imekuwa haifanyi vizuri, ndio maana unaona watu wanalalamika, na si wanalalamika eti pasipo na sababu, wana sababu za msingi za kuwafanya wao walalamike. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo wanavibeza beza vinavyoanza kidogo kidogo, mwisho wa siku ndio haya mambo yanakuwa makubwa zaidi. Tumekuwa na viongozi ambao hawasikilizi wanachama wao, yani hawafuatilii kile ambacho kinasemwa, wamekuwa wakidharau kile ambacho watu wanakizungumza na wanakidai, lakini leo ndio unaona madhara haya makubwa ambayo yametokea. Kwa hiyo nafikiri waanze kujibu watu mapema, au waanze wawe wanakuja na ukikutana na hoja ya watu kudhalilisha klabu au kuishusha klabu au kuna kitu kimetokea, wao wanatoa majibu ambayo ni mazuri, sio majibu mepesi mepesi tu. Nafikiri haya yote tusingefika huku kote, hata kama timu inafanya vibaya, lakini watu ule ukaribu tu wa viongozi kwa mashabiki na wanachama wao unaleta ule umoja na ile nguvu ya moja ya Simba. Lakini kama kiongozi akiulizwa anajibu shortcut, anajibu anavyojua, mwisho wa siku hatuwezi kupata kitu kizuri. Matokeo yake ndo haya ambayo yametokea jana na kile ambacho kilitokea uwanja wa Taifa.
Mvurugano ambao unaendelea sasa hivi, zimebakia siku kama wiki 3 hivi na siku moja, mnaenda kukutana na wananchi Yanga. Katika mvurugano huu na mchezo wa dabi ya Kariakoo, unafikiri itasaidia nini hasa, au ungetoa wito gani kwenye hali hii hapa?
Unajua wenzetu wanajipanga na wanafurahia hiki ambacho kinatokea kwetu ili waje wafanye kile ambacho wameshakifanya mara ya mwisho. Kwa hiyo mimi tu niwaambie, tukiendelea na haya yanayoendelea na huko juu, kama hawatataka kukaa vizuri, tutafungwa tena na Yanga.
Aggy Simba, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Naam, ni Aggy Simba nilikuwa napiga naye story hapa kuweza kufahamu kwa mtazamo wake na vile vitu ambavyo vinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa na mvurugano mkubwa kati ya wanachama pande moja na upande mwingine, na viongozi wakatoa tafsiri, wakatoa miongozo na vitu kama hivyo, lakini mwisho ya siku wale ambao walikuwa wameleta taharuki hiyo wameomba msamaha. Ni kitu ambacho nilikuwa nazungumza na Aggy Simba kwa mtazamo wake, amepokeaje kuona Dr. Mo, GB64, mchungaji na wengine wengi wakirudi tena kusema tunaomba msamaha kwa hiki ambacho kimetokea. Mengi yameshazungumzwa na yote katika yote, Aggy Simba kashaweza kuzungumza kwa niaba ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Ciao.